MPEMBA, mambo vipi?
Mambo safi tu bwana, ndugu mwandishi.
Ehe, mnaweweseka Yanga.
Naam.
Shida ni nini timu yenu?
Sisi kidogo tuna shida kidogo kwa sababu mimi nazungumzia kweli kwa sio upenzi, nazungumzia kimpira halisi. Mimi ni mwanachama wa timu ya Yanga da Afrika, lakini sasa nazungumzia ukweli wangu hasa kuhusu mpira kabisa, kwa sababu mimi mshabiki wa mpira, nataka sana faraja zaidi. Lakini bwana, mimi nikitizama timu yetu ya Yanga bwana, ni timu ambayo moja mzuri sana, na hasa katika mwaka huu kipindi hichi, kwa sababu timu yetu ilikuwa ni mzuri, inafanya mambo mazuri kabisa, na viongozi wetu wa Yanga wakatuhakikisha kwamba bwana, mara hii tunaweza tukafikia mpaka nusu fainali kushapo wa klabu bingwa, na sisi tukawa na timu yetu na imani na timu yetu vizuri sana.
Kwani Yanga mbaya?
Yanga sasa hivi ni mbaya kwa kweli, tunasema ukweli wetu mbaya, Yanga mpaka sasa hivi mbaya, na mpaka sasa hivi kwa kweli tumekutwa na
Mna Clatous Chota Chama, mna Stephane Aziz Ki, mna Prince Dube, mna Baleke.
Naam. Ndio. Ndio.
Yanga mbaya kweli?
Hao wachezaji kwa kweli kusema ni wachezaji wazuri sana kimataifa, kusema na hata kusema ndani ya kimataifa ni wachezaji wazuri sana. Lakini kinachotushangaza sisi, pamoja na wachezaji hawa walianza vizuri sana, lakini tumekuja kukuta kwamba bwana wameshuka kihafla kabisa, kusema mpaka sisi wenyewe tunajiuliza maswali, wanachama na washabiki wa Yanga mpaka sasa hivi tunajiuliza maswali mengi sana ambayo hayana majibu mpaka sasa hivi. Kwa nini wachezaji wetu wameshuka kiwango hafla? Tunajiuliza. Kuna maswali mengi sana kabisa. Wengine wanasema kwamba kuondoshwa kwa kocha wa hafla kushafahamu katika msimu wa tuko katikati ya mechi. Wengine wanasema kwamba kuna mgogoro ndani ya Yanga, wengine wanasema wachezaji wa Yanga wamechoka. Lakini mimi ninachokizania hivi, sio kuchoka kwa wachezaji wa Yanga kushafahamu.
Mashabiki bado hamjachoka nyinyi?
Na sisi tumechoka. Mimi mwenyewe kushafahamu na kueleza kwa uhakika kabisa, mimi ni mwanachama wa Yanga kindakindaki kabisa.
Wanasema wewe ni kigeugeu, ushamia Simba sasa hivi.
Hakuna kigeugeu kushafahamu, mimi ni mwanachama wa Yanga kabisa, halali kabisa, na hata kadi yangu nayo ya nani tawi la wakala wa Mzinga.
Kwa nini ulihamia Simba?
Asijahamia Simba mpio, au ni wote uongo tu, ni uzushi kabisa kabisa. Lakini mimi bwana, mimi mwenyewe kushafahamu nimekereka kabisa kabisa kushafahamu, hata nimekereka Engineer Hersi kushafahamu, sisi kushafahamu tulikuwa tunamsifu vibaya mno, lakini ametukuja kutoka. Kwa nini ameondosha kocha hafla hafla? Kama kulikuwa na matatizo mawili matatu, alikuwa kocha aitwe kushafahamu, baadaye kushafahamu arekebishwe tu kushafahamu ili aendelee, kwa sababu yule Engineer na imani naye, lakini hapa ametukosea kiasi kidogo kwa kiasi fulani kumuondoa kocha katika kwa sababu msimu mtu ambayo katikati, na yule ndio anawajulia wachezaji wote, na ilikuwa sisi tunapata ushindi.
Kwa hiyo huna imani na injinia?
Yanga wakenda nje, wakija nyumbani sisi hata kama wanakwenda kushindana nje, Yanga ilikuwa inashinda, na sisi tuna imani kwamba bwana leo ndio tuende kuchukua ushindi.
Kwani kocha mliokuwa naye mbaya?
Huyu kocha hajui, hana mfumo mzuri mpaka sasa hivi bwana, kwa kweli kocha tulionayo hana mfumo mzuri pamoja na ugeni wake, lakini mfumo wa uchezeshaji hasa wa Yanga kocha aliyopo kocha mimi naona hajauwezea mpaka sasa hivi.
Mshaanza kulalamika tatizo kocha, wakati timu yenu inacheza vizuri, inaonekana shida upatikanaji wa magoli tu. Kocha anahusikaje?
Timu haijacheza vizuri kwa sababu kama timu inacheza vizuri, timu ya Yanga ni timu kubwa sana kwa sababu hapa barani Afrika. Kwa sababu Yanga ina ukubwa kutokana tumefika nusu fainali shirikisho kwa mwaka tuliopita kushapona, mpaka sasa hivi tu tumepeleka magrupu.
Ina ukubwa gani Yanga? Hajachukua kombe la klabu bingwa wala kombe la shirikisho.
Yanga ilikuwa haina mabayo kushafahamu, eh? Lakini tumekuja kuona kwamba imeshuka hafla kushafahamu. Kwa hivyo hata huyu kocha mpaka sasa hivi bado, lakini hata hivyo naomba kocha apewe muda, lakini bwana timu yetu ya Yanga kutakuwa na matatizo kidogo. Kuna matatizo ndani kwa sababu ya Yanga.
Yapi hayo sasa? Nyinyi kwa sababu nyinyi ndio wanachama mnayajua, sisi tunatazama. Matatizo gani?
Sisi wanachama, lakini hatuwezi tukajua mambo ya ndani zaidi. Ndani zaidi wanajua kwa sababu wachezaji, kwa sababu na viongozi. Kwa hivyo sisi hatuna uhuru wa kuhoja hivyo, kwa sababu sisi tunaye msemaji mkuu wetu kwa sababu wa timu ya Yanga, lakini sasa mpaka sasa hivi hatujui kwamba ndani ya Yanga hasa kuna tatizo gani mpaka wachezaji wetu wakashuka, kwa sababu alafu hili tatizo hili mimi moja silipendi kabisa na linanichukia.
Hamuna uhuru wa kuhoji? Kwa nini msioji kuondoka kwa Gamondi?
Sisi tunasajili wachezaji, lakini mpaka sasa hivi kusa timu ya Yanga inasajili wachezaji kutoka Simba. Israel Mwenda yuko pale, kusafamu Chama yuko, Clatous Chama yuko pale, yupo pale kusafamu huyu nani, kusafamu nani huyu nani Baleke yupo, yule nani huyu Mkude, wote wako pale.
Baleke, Mkude,
Sasa unakuja kuona hatuna imani nao.
lakini si wanafanya vizuri?
Kufanya vizuri vipi na wakati timu wakati wanasajiliwa hao ndio timu inapofanya vibaya? Bora hapo kipindi cha nyuma ilikuwa timu inafanya
Mkude yupo Yanga na Yanga imechukua kombe.
tuseme Mkude sawa, lakini kisha wamekuwa wengi, bora wachukue wachezaji kutoka sehemu nyingine tutakuwa na amani.
Kibabage hajatoka Simba, lakini Israel Mwenda katoka Singida Black Star.
Ndio. Kutoka Black nani Singida Black Star so tatizo. Sisi tuna matatizo kidogo, hatuna imani kutoka kwa wachezaji wa Yanga wa Simba kuja pale kwa sababu sasa hivi timu ya Yanga na Simba Ina ugomvi kushafa, kuna competition baina ya Yanga na Simba. Hatuna imani kushafa sisi hatuna imani na Simba na Simba hawana imani nayo. Tumejengeka hivyo. Sasa tunatoa wachezaji kule kule ambao wale wamekusha pale tight, tutakuwa na imani nayo vipi? Ili kwa kweli mimi sifurahi.
Kwa hiyo scouting ya Yanga sasa hivi imefeli na ina wa scouting wachezaji ambao wamefeli Simba.
Ndio imefeli. Ili imefeli. Engineer tulikuwa tunamsifu sana kwamba yeye alikuwa kushafumu ni mtu mmoja bahinti wa kwenda kutafuta wachezaji sehemu mbalimbali wazuri sana. Lakini sasa hivi tumekuwa kushafa hatuna imani kushafamu kutokana kwamba wachezaji wanaochukuliwa kutoka Simba hatuna imani kwa sababu hapa sisi tuna competition.
Inaonekana mashabiki wa Yanga mnapiga kelele sana.
Ndio.
Lakini wakati mnapata mafanikio yenu hamkuwa mnalalamika, mlikuwa mna enjoy nini?
Ndio. Ndio.
Ina maana hamjazoea kupitia nyakati ngumu.
Unajua kwamba kila kitu kina subra, mwisho wa subra upo.
Lakini nyinyi ndo wale wale mlikuwa wabakuli na mlikuwa mna enjoy, lakini sasa hivi mmepata mafanikio, mnakasirika, mna panic.
Ndio.
Why?
Unajua mfanyabiashara wowote ule kushafumu anataka matokeo mema kwa sababu apate faida zaidi. Ukiona hasara hiyo kushafumu ata kweli atavumilia siku mbili tatu, lakini baadaye kushafumu subra inakuwa inatoweka. Sasa na sisi kushafumu tunataka furaha, furaha bwana ndio inakuwa nzuri sana, kwa sababu kufungwa kwa Yanga sio tatizo, kufungwa kwa timu ni sio tatizo, lakini mfululizo sisi tumefungwa kuchapa na timu ya Azam, sisi tumefungwa kuchapa na timu ya Tabora, sisi tumefungwa na Hilali, sisi tumefungwa na MC Aja, zote katika Naam.
So hapo hapo sasa mmefungwa na Azam, mmelishwa bolkoni.
Naam.
Hamuoni kama mnapenda vitu vitamu? Mmefungwa na Tabora, wazee wa asali wamekupeni vitu vitamu, mkakataa korosho za Namungo, mkaenda kwa Al-Hilali, mkatamani kabisa kula tende, mkapewa tende.
Ndio. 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 Ndio.
Inaonekana mkaenda Uarabuni mkapewa tende.
Ndio.
Inaonekana mnatamani sana, mnapenda sana vitu vitamu.
Sio kwamba vitu vitamu. Sisi kufungwa na Tabora, kufungwa na Azam wala haikutuuma sana kabisa kabisa. Tulipofungwa na Azam tu sisi tulichukulia jambo la kawaida, lakini tulipofungwa na Tabora kidogo kusema imani ikatushuka kidogo, tukasema basi.
Lakini Tabora huyo ndo kamfunga Azam.
Ndiyo inawezekana hivyo, lakini kwa timu yetu jinsi kwa quality ilivyo ya timu ya nani, ina experience nzuri na wachezaji wakubwa sana kwa hivyo kufungwa.
Kwa hiyo unataka useme Yanga hana hadhi ya kufungwa na Tabora?
Yanga haina hazina kusema na Tabora. Kwa mimi, kwa imani yangu nasema hatuwezi tukafungwa na Tabora. Ule ni uzembe bwana, ni uzembe na imetumiza sana mpaka sasa hivi. Hivi sasa kwa kweli tumeumia. Mimi mpaka juzi wanacheza Hilali kushafamu na Yanga hapa ndani ya nchi yetu hapa. Kushafa ndani ya uwanja Mkapa. Tumechukua formation yote ya mpira tumeweza, lakini tumekuja kufungwa kipindi cha mwisho. Mimi mpira unamaliza, mimi sijajua hata nielekee wapi bwana. Naelekea huku Kongowe, naelekea kumbe nakuta jikuta niko Tazara kule. Ujinga huu. Huu ni ujinga kabisa mimi nasema. Nasema ni ujinga. Mimi naelekea kushapo Mbagala na kuja kujikuta niko Tazara kwa sababu akili sina. Sasa mambo kama haya kwa sababu lazima timu ya Yanga kwa sababu iwe na mwelekeo kabisa. Na mpaka sasa hivi sisi hatujakata tamaa kuingia robo finali kwa sababu kombe la nani.
Kwa timu gani sasa ambayo haijakukatiza wewe tamaa? Maana timu hii ndo hii unaisema mbovu, unaona, alafu unategemea ikupeleke robo finali kwa wachezaji ambao wameshuka viwango.
Hii ndio naam. Naam.
Nataka nikuulize swali jingine.
Naam.
Yanga ishawahi kufungwa na Ihefu, ambayo Ihefu haikuwa na uwezo ama kikosi chake hakikuwa hata na thamani ya kufikia kikosi cha Tabora United.
Naam. Ndio.
Mbona hamkulalamika?
Unajua kuna kitu kimoja lazima tukuzungumze. Katika mashindano kuna kufungwa, kutoa draw au kufunga. Hii ipo lazima kuchapamu. Lakini mnapokuwa timu inapokuwa mbovu, unajua kwamba sasa hivi timu kuchapamu hapa ni mbovu. Timu ya Yanga sio kwamba wachezaji wabovu. Timu ya Yanga wachezaji wako vizuri kabisa, lakini hawajawa serious. Sijui kundani kuna matatizo gani. Hawajawa kuwa serious Yanga. Na kutokana na hali ilivyo, tayari uongozi ushaona makosa yetu yako pale gani, tumeshawahoji na sisi wanachama kwa sababu timu ya Yanga na pamoja na wapenzi tumeshatoa malalamiko yetu kabisa. Kwa hivyo wachezaji wameshatushtukia. Tumebakisha na michezo yetu kwa sababu mitatu mpaka sasa hivi. Tuna michezo anda kwa sababu ndani ya Tanzania kwa sababu tuna michezo yetu hapa ambayo tutacheza hapo nani uwanja wa Taifa hapo.
In
Hii tunategemea kwa uwezo wa Mungu biidhnillahi tutashinda kabisa.
miwili
Tukishinda hapa tutakuwa na mchezo kuchapa out, kuchapa tutakuwa kucheza na Hilali kule. Huyu na Hilali tutashinda hapa, tunaweza tukapita kwa sababu mpaka sasa hivi tuna imani hivyo, wajitahidi nani wachezaji, lakini kuna namna kidogo kwa ndani ya Yanga. Sio wachezaji wabovu, wachezaji wazuri sana.
wachezaji wanacheza kama wametoka gesti
Ndio hapo tutoka tunajiuliza, ndio nikakwambia ndugu mwandishi kwamba hapo tunajiuliza kulikoni? Kulikoni, kuna tatizo gani?
au wanalala gesti na kina Mobeto.
Hakuna, hiyo sio sababu kuchapamua. Hiyo sababu ya kulala kwa Mabeto sio tatizo. Kwa sababu hata hapo alipokuwepo nani Gamondi ilikuwa wachezaji wako huru, lakini ilikuwa tunashinda. Lakini hapa amekuja hapa kuchapa mchezaji nani amekuja kocha mpya hapa.
Wachezaji wako kambini muda wowote, lakini sasa tunashindwa.
Au injinia na makamu wake hawaelewani?
Hakuna matatizo hapa, hatuwezi tukayajua kushafa, lakini kushafa hapa kila tunapokwenda pale tutajua kusa tatizo ni nini hasa ndani ya Yanga, kwa sababu mimi ninakueleza Simba kweli ni klabu kubwa kushafa, Simba ni klabu kubwa. Mimi sio kwamba naipenda, mimi napenda timu yangu ya Yanga kuchapa, kwa sababu mimi ndio mwanachama ya Yanga, nitaipandaje Simba?
Unaipenda?
Simba kushafa kwa kweli ni timu kubwa, lakini hata hiyo timu ya Simba kidogo kuna matatizo kidogo kushafa ya ufungaji, umaliziaji kuna matatizo, lakini sasa Simba kidogo kwa sababu wamejipatia pointi 6 kwa sababu pia kuna tatizo, lakini sisi watu
Umemwona Ateba jana?
Ateba bwana kuchafu sio mchezaji mzuri, hata huyo Mkwara kwa sababu mchezaji, kwa sababu watu wapenzi na washabiki wa Simba wote waliona kwamba hawa watakuwa ni wafungaji wazuri sana, lakini wamekuja kufeli.
Lakini Ateba jana ndo kaeka kamba hizo Mbili.
Ngapi? Asi tatizo kufunga goli mbili kwa sababu hapa pale sio tatizo kabisa, kwa sababu hata ukitazama mchezo wa juzi Simba walivamiwa sana kwa sababu na timu ya juzi ile, lakini
mchezaji wako gani kafunga goli mbili?
Hayupo kuchapa, hayupo, lakini kuchapa itakuwepo tu, hakuna tatizo hilo. Hilo kwa sababu jambo la kawaida tu kwa mpira. Kwa hivyo mimi ndugu mwandishi natoa kushapo nani speech yangu hii iwafikie viongozi wa Yanga, wakae pamoja na wachezaji ili waambie kwamba wawe serious kwenye mpira, kwa sababu sisi tunaumia, tunachangia jezi mpaka shilingi 50,000 tunachangia kwa sababu klabu tunaumia sana, kwa sababu hatuna la kufanya tu kabisa. Kwa kweli wawe serious.
Shukrani sana.
Asante sana, shukrani ndugu mwandishi, nipelekee salamu zangu huko.